Habari mtazamaji wa Informative TV, karibu kuendelea kukupa taarifa mbalimbali kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika maonesho ya sita ya wiki ya elimu ya juu yanayofanyika visiwani Zanzibar mjini Unguja katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Na leo ndio kilele cha maonesho haya ya wiki ya elimu ya juu. Kilele hiki kimeweza kuwekwa na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Lela Mohamed, na kuweza kuwasisitiza Watanzania na Wazanzibari kwa ujumla kuweza kuzitumia fursa za scholarship, ufadhili wa masomo ambao umekuwa ukitolewa na wawakilishi wa vyuo vikuu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali ambazo zimewakilishwa hapa kupitia Global Education Link. Hawa ni mawakala wa vyuo vikuu ambao wameweza kushiriki katika maonesho haya. Zaidi ya vyuo vikuu 20 viko hapa katika maonesho haya kwa lengo la kuweza kutoa ufadhili wa masomo, lakini pia kuweza kukuwezesha Mtanzania kuweza kusoma katika vyuo vikuu mbalimbali nje ya nchi. Waziri Lela pia ameweza kuwaasa Watanzania, Wazanzibari kwa ujumla kuyatumia maonesho haya kama fursa ya kuweza kupata taarifa sahihi za vyuo vikuu, lakini pia vyuo vya kati, fursa ya kuweza kukutana na mamlaka za elimu ikiwemo TCU ili kuweza kupata taarifa na kujiridhisha huduma zinazotolewa hapa ziko sawa, lakini pia chuo kikuu ambacho mwanafunzi anatamani kwenda kujiunga, je, chuo hicho kimesajiliwa?
Wa elimu za watoto wao, na kama ni wanafunzi watapata ushauri sahihi wa fani gani ambazo ni vipaumbele kwa sasa kwa serikali, kwa taifa, lakini kwa dunia kwa ujumla. Lakini sisi kama wizara ni fahari yetu kuona kwamba vijana wetu wanapata fursa za kusoma ndani lakini na nje ya Tanzania, kwa sababu wazee walituambia njia moja ya kusoma ni ile ya kutembea. Kwa niwapongeze sana mawakala wetu mbalimbali ambao wako hapa Global Link na wenziwe, na wamekuja na timu ya vyuo husika kabisa, viko huku, utapata kuhoji. Nitoe wito huu kwa wazazi ambao mara nyingi wanakwambia mheshimiwa, tunataka ufadhili. Jamani, wafadhili wamekuja uwanjani hapa Maisara.
Upande wake mkurugenzi wa mahusiano ya kimataifa kutoka Global Education Link, Robert Kibona, ameweza kueleza ni kwa namna gani Global Education Link imeweza ikishiriki katika maonesho haya kila mwaka, lakini lengo hasa ni nini la kushiriki katika maonesho haya?
Maonesho haya ya wiki ya elimu hapa Zanzibar, na lengo kubwa ni kwa ajili ya kuwaonyesha wanafunzi fursa za kuweza kwenda kusoma nje ya nchi, na sisi kama Global Education Link tunashiriki pamoja na wadau wetu, washiriki wetu, vyuo ambavyo tunashirikiana navyo nje ya nchi, na lengo kubwa ni kuwapatia wanafunzi, kuwaonyesha fursa za kwenda kusoma nje ya nchi katika kozi mbalimbali ambazo kozi hizo ni kwa ajili ya manufaa ya wanafunzi wenyewe, lakini pia na taifa na serikali ya Zanzibar kwa ujumla. Toe wito kwa wanafunzi ambao wamehudhuria leo katika maonesho, lakini pia na wanafunzi ambao hawajahudhuria pamoja na wazazi wa wanafunzi, kwamba baada ya maonesho haya ambayo yatahitimishwa Jumapili, kwamba Global Education Link pia tumeorganize maonesho mengine katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania. Kwanza kuanzia tarehe 23, 22, 23 tutakuwa na maonesho mengine Dar es Salaam. Tutafanyia pale hoteli ya Sheraton Hotel. Tutakuwa na maonesho ya siku moja. Baada ya maonesho haya pia tutakuwa na maonesho mengine ambayo tutafanya Arusha. Pia baada ya maonesho ya Arusha tutaenda kufanya maonesho mengine Kahama. Lengo ni hilo hilo kwa ajili ya kuwaonyesha wanafunzi fursa na kuwawezesha wanafunzi kujua kupata udahili katika vyuo vikuu nje ya nchi. Wote ambavyo ni washiriki, vyuo zaidi ya 20 ambavyo ni wadau, ni washiriki wetu nje ya nchi, watahudhuria katika maonesho yote haya ambayo tunatarajia kuyafanya baada ya maonesho haya kama ilivyokuwa.
Vyuo vikuu zaidi ya 20 vimeshiriki katika maonesho haya. Global Education Link iko hapa kwa ajili yako wewe Mzanzibari. Karibu uweze kupata huduma mbalimbali za vyuo vikuu nje ya nchi. Cha kukusihi tu ni kwamba maonyesho haya badala ya kutoka hapa Zanzibar yataelekea Dar es Salaam na kisha Arusha na kuhamia Kahama. Endelea kutufuatilia kupitia social network zetu, YouTube kupitia Informative TV, lakini pia Instagram Global Education Link ili kuweza kupata taarifa zaidi. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai.